Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Leo tunaenda kuangalia mbinu 7 unazozihitaji kuiga leo leo ili ufanikiwe maishani mwako. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye unahitaji mafanikio, unahitaji kufika mbali, unahitaji uige baadhi ya mambo kwenye maisha ambayo yatakusaidia ili uweze kufanikiwa. Lakini umekuwa haujui ni mambo gani hasa uyaweke kwenye maisha yako na mengine uyaweke mbali. Kumbuka, usipoweza kuchukua hatua leo ukajifunza haya na ukayafanyia kazi, maisha yako ya mbeleni yatakuwa ni ya majuto, kusikitika na kujilaumu. Sasa badala ya hayo maisha kuja kuanza kukusumbua, kuteseka na kuumia kwa vitu ambavyo ungeweza kuchukua hatua leo, basi na kushauri chukua hatua leo. Sasa ni mbinu gani hizo unahitaji uige leo leo? Mbinu ya kwanza kabisa ni kutengeneza mwendelezo wa mawazo chanya. Maisha yako yanahitaji kila siku upate booster au upate kitu ambacho kinakutia moyo na kukupa nguvu ya kuzidi kusonga mbele. Unapokuwa ukiwa ni mtu wa kujitia moyo, kujiambia mimi nitafanikiwa, mimi sitokata tamaa, mimi nitafanya mambo yoyote magumu na kwa njia rahisi nitayafanikisha, basi nakupa uhakika umetangaza rasmi kwamba hakuna kizuizi kwenye maisha yako. Kumbuka, mikosi, kushindwa, kukata tamaa ni matokeo ya mawazo yako hasi. Sasa leo anza kujenga mawazo chanya, anza kujitengenezea mawazo chanya, anza kutamka mawazo chanya kwenye maisha yako. Sema nitafanikiwa, sema mimi nitastawi, sema mimi nitafika mbali. Ukiwa unazoea kutamka hayo na ukaanza kuyaishi kwenye maisha, ukipambania maisha yako, nakupa uhakika ndani ya muda mfupi utaona matokeo makubwa. Lakini cha pili, acha kutafuta njia za mkato katika kutafuta utajiri. Inawezekana umekuwa ni mhanga ambaye unatumia kila mbinu za mkato ili mradi tu upate pesa kirahisi. Na mbinu hizo, inawezekana umekuwa ni mwizi, umekuwa ni tapeli, umekuwa ni mtu unawalaghai watu, umekuwa ni mtu ambaye muda mwingine unataka vitu vya bure, unaomba omba, au muda mwingine unabeti, unacheza kamari, unacheza mchezo wa bahati nasibu. Ukiwa ni mtu ambaye umejidesign hivi kwamba hautaki kupambana, hautaki kuchoka, hautaki kutumia nguvu, muda mwingine hautaki kuwa mvumilivu kwenye kutafuta kitu, utajiri au kazi yoyote, basi nakupa uhakika kuwa tajiri kwenye maisha yako itakuwa ni changamoto. Bora acha haya mambo haraka sana ya kutafuta utajiri kwa njia za mkato, na hakika utafanikiwa sana. Lakini cha tatu ni kuwa na mwendelezo wa kile unachokifanya. Maisha yako yanahitaji mwendelezo kwa jambo lolote. Kwa mfano, let's say kama ungeanza shule alafu uishie tu darasa la kwanza, ungekuwa wapi? Ina maana usingeweza kufika darasa la saba, kwenda chuo kumaliza. Au ungefanya biashara ukaanza leo leo alafu usione matokeo ukaamua kuacha, ungekuwa wapi? Kwa hiyo kumbe kuwa na mwendelezo kwa kila kitu ni kitu cha msingi sana. Unapoanzisha kitu usitegemee kupata matokeo ndani ya muda mfupi, ndani ya wiki moja, ndani ya siku mbili. It's better kwamba uwe tayari kupanda mbegu na kuwa mvumilivu, na kila siku ukimwagia maji, kila siku ukifanya mchakato ili kile kitu kilete matokeo. Usikate tamaa mapema, hiyo ni hatari na itakufanya usifanikiwe jambo lolote hapa duniani. Lakini cha nne ni lazimisha unapohisi umechoka. Maisha huwa yanakuchoka sana, na hususan kwa kitu ambacho unahisi hakikupi furaha. Unapokuwa unafanya hizi kazi za kutafuta mafanikio, siku zote huwa hazileti furaha, bali zinaleta maumivu kwenye maisha yetu. Sasa usipokuwa ni mtu ambaye ni mvumilivu, usiyekata tamaa na usiyechoka, hata kama unahisi mwili wako kuchoka, basi hautofika kokote. Watu ambao hawafanikiwi ni wale watu ambao akihisi uchovu kidogo anasema basi ngoja mimi nikapumzike, ngoja nikafanya jambo fulani. Sasa usipoweza kuwa unajilazimisha kufanya hata kama umechoka, basi hautofika mbali na utazidi kuwa maskini wa kutupwa hapa duniani. Lakini cha tano ni acha kujilinganisha na wengine. Inawezekana kila mapambano yote unayofanya kwenye maisha yako unataka kwamba nimzidi mtu fulani, nifanye kama kitu cha mtu fulani, nimpite mtu fulani. Sasa ukiwa ni wa hivyo, ina maana utatoka kwenye kuishi ndoto zako unaanza kuishi ndoto za yule mtu. Unatoka kwenye kuishi kwenye ndoto zako unaanza kuishi mawazo ya mtu mwingine. Na maana hivi kwamba ukiwa na kitu cha kufanya, usiangalie mwenzako kafanya nini, yuko wapi, anaishije, anaishi maisha gani, anafanya mambo gani. Wewe focus na ile ndoto yako. Amua kuwa tofauti, amua kusimamia misimamo yako, malengo yako, mipango yako na mbinu tofauti tofauti. Zile mbinu tofauti tofauti ambazo utazitumia tofauti na za mtu mwingine ndio zitaleta tofauti, na hiyo ndo indicator.
Na taarifa kwa watu kwamba wewe sasa ni wa tofauti na unahitaji matokeo makubwa ya tofauti. Lakini cha sita, kila siku uwe ni mtu anayejifunza. Inawezekana kwamba kwenye maisha umekuwa ni mtu ambaye unahisi unajua kila kitu, unahisi kwamba wewe umeshasoma labda au umeshapitia mafunzo fulani, basi ndo mwisho. Lakini nataka nikwambie kwenye tathnia ya kutafuta utajiri, kutafuta mafanikio, kuwa ni mtu ambaye mwenye mwendelezo wa kukua kimwili, kiakili na kiroho, basi unashauriwa kila siku ya Mungu litumie kama darasa kwa kila yote unayoyapitia, yatumie kama darasa ya kuzidi kunoa uwezo wako, ya kuzidi kuongeza ujuzi wako, ya kuzidi kuongeza ufahamu wako, ili uwe mtu bora na wa tofauti ambaye dunia itasema yes, huyu anastahili kufanikiwa. Lakini kitu cha saba, lazima uwe ni mtu mwenye furaha maishani. Bila kuwa na furaha huwezi ukafanya chochote. Inawezekana umefanya kazi umechoka, usipoweza kuenjoy, usipoweza kufurahia yale maisha ya kufanya kazi, kujituma, kupambana hapa duniani, basi kwa kila chochote utakuwa ni mtu wa kuugua, kupata stress kwenye maisha, kwa sababu utakuwa una connect ile kazi na maumivu, changamoto na maumivu, vikwazo na maumivu, hasara na maumivu. Sasa ukiwa ni mtu wa kuconnect maumivu, matatizo, changamoto na mambo ambayo yanakukatisha tamaa, basi hautofika mbali. Haijalishi umepata hasara kiasi gani, haijalishi umekwama kiasi gani, haijalishi umepata maumivu kiasi gani, furahi, najua kwamba hapa nilikuwa ni darasa hili na nimelivuka kwa kishindo na halitojirudia. Matatizo lazima uyafurahie, kwani yanakuchonga, yanakuimarisha na yanazidi kujenga uwe ni mtu mwenye mafanikio makubwa. Lakini cha nane, jiamini na amini uwezo wako. Watu wengi hapa duniani kwa nini hawafanikiwi? Kwa sababu hawaamini kwanza wao wanaweza na waamini uwezo wao. Lakini leo nataka nikwambie kwamba haijalishi muda mwingine hujasoma, hujaenda shule, huna elimu yoyote, lakini amini kwenye mafanikio, amini kwamba utafanikiwa. Na ukianza kuamini kwamba utafanikiwa bila kujali elimu, bila kujali jinsia, bila kujali mazingira, bila kujali hali ulionayo kwa sasa, na kupa uhakika, kuamini tu ni tiketi ya kupata kitu chochote hapa duniani. Leo nataka nikwambie kwamba utafanikiwa, utafika mbali na utakuwa mtu bora. Wewe amini tu na anza kupambania maisha yako, anza kuchakatia maisha yako, anza kuweka mbegu kwenye maisha yako, ipambanie, imwagilie maji na pigana usiku na mchana bila kuchoka. Na kupa uhakika ndani ya wiki 2 tu utayaona matokeo na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani sana. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana, nataka mfanikiwe, mfike mbali, mwe watu wakuu na mjenge historia ya kudumu hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.